Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo tunataka tuendelee rasmi katika kipindi chetu chenye anwani inayosema kaifa taarifu alqur'ana wa kaifa allamaka alquran wa kaifa tantafi'u bilquran, ya kwamba wewe unaifahamu vipi hii Qur'ani ambayo Allah tabaraka wa taala ameishusha kwa kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wa kaifa allamaka alquranu, na ni namna gani wewe Qur'ani imekufunza. Lakini wa kaifa tantafi'u bilquran, na ni namna gani basi wewe unaweza kunufaika biidhnillah tabaraka wa taala kupitia kitabu kitukufu cha Qur'an. Ikhwani, ndugu zangu, hivyo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tutaanza kuitazama aya moja iliyo ndani ya Qur'an ili ujiulize kaifa taarifu alqur'ana, ni vipi basi wewe unaifahamu hii Qur'ani ambayo Allah tabaraka wa taala ameishusha au amemshushia kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala anasema falyanzuri linsanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa afanye uchunguzi wa kina kuchunguza chakula anachokula. Je, kina manfaa kiasi gani? Na je, kina hasara kiasi gani? Ili yale ya manfaa aweze kuyaendea na yale yenye hasara aweze kuepukana nayo biidhnillah tabaraka wa taala, na hivyo mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu yangu, naomba zingatia sana darsa hii kwa sababu ndani yake ina nataij zilizokuwa bora kabisa biidhnillah. Nataiji hizo zitapatikana kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala katika kufanya wewe kuwa katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika katika kuwafanya baadhi ya ndugu zetu kuwa vizuri biidhnillah tabaraka wa taala, katika taaluma tunayokwenda kuitoa kwa ajili yako wewe na ndugu yako na jamaa yako. Mtaarifishe, mfahamishe uwepo wa mada hii, na twende sambamba katika kuyafahamu mazuri. Naamini insha Allah yatakuwa ni bora katika afya na maisha yetu biidhnillahi lkarim. Ikhwani, ndugu zangu, Allah aliposema falyanzuri linsanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa afanye uchunguzi wa hali ya juu katika kujua chakula anachokula kipo katika hali ya aina gani. Hii ni Qur'ani imetueleza katika hali ya aina kadha wa kadha, na ndiyo maana biidhnillah tabaraka wa taala tunafahamu kwa hurma na utukufu wake Allah, fil jismi maadinun, katika mwili wa mwanadamu kuna maadini kadha wa kadha. Allah tabaraka wa taala ameweka baadhi ya maadini katika mwili wa mwanadamu, na lengo la msingi, wewe ndugu yangu ambaye utakayepata darsa hii, naamini kuanzia sasa utakuwa na uwezo mzuri wa kuweza kujiweka kuwa vizuri, na ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tunasema katika mwili wa mwanadamu kuna maadinu raisi wa maadinu thanawi, kwa maana katika mwili wa mwanadamu Kuna maadini makuu ambayo yanatakiwa kuwepo katika mwili wa mwanadamu kwa kiwango cha kutosha, lakini kadhalika kuna maadinu thanawi, kuna maadini yenye daraja ya pili ambayo inatakiwa pia yawepo katika mwili wa mwanadamu ili mwili wa mwanadamu uwe katika hali iliyokuwa bora. Baadhi yenu ndugu zangu, kuna watu wanapata maradhi mazito mazito na wengine wanapata viashiria vibaya vinavyoondosha amani katika miili yao, kwa kuwa watajikuta katika baadhi ya maradhi na wengine hisia zao zikaenda labda maradhi yao yanatokana na uchawi au yanatokana na mashaitani. Kumbe ni baadhi tu ya masala haya ambayo leo nataka nieleze kwa ufasaha, na wewe kuwa makini katika kufuatilia darsa hii, alafu fata utaratibu tutakaoelekeza. Naamini biidhnillahi lkarim Allah atakuponya, Allah atakunusuru, lakini kadhalika wewe utakuwa umeifanyia kazi Qur'ani unayoisoma biidhnillah. Ikhwani, ndugu zangu, kitabu hiki kinaitwa Tibun Nabawi. Maana yake ni tiba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Kitabu hiki kimeandikwa na mwanachuoni Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub Az-Zara'i Ad-Dimashqi. Ibn al-Qayyim ni mmoja katika ulama wanavyoni wa sunna na ni mmoja katika ulama wanavyoni ambao mimi binafsi Ibn al-Qayyim nampenda sana kwa sababu jitihada zake ni kubwa katika masala mbalimbali katika dini yetu ya Kiislamu. Sasa huyu bwana yeye ametueleza katika mambo ya msingi. Bwana mkubwa Ibnul Qayyim anasema tabibu ni mtu wa namna gani? Hapa naomba twende vizuri ili niingie katika darsa yangu biidhnillah, na wewe fuatilia darsa hii. Wallahi, kwa hurma na utukufu wake Allah, kama utasikiliza vizuri kabisa tena kwa mazingatio, darsa hii itakuwa ni zaidi ya mwalimu aliyo nyumbani kwako, na itakufanya wewe kujitambua vyema, na itakufanya wewe kuona namna gani unaweza kuirejesha afya yako iliyotoweka biidhnillah tabaraka wa taala, nawe ukawa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah. Anasema bwana mkubwa Ibnul Qayyim tena anasema, fatabib huwa alladhi yufarriqu ma yadhurru bil insani jam'uhu au yujammi'u fihi ma yadhurru tafarruquhu au yanqus minhu ma yadhurru ziyadatuhu au yazidu fihi ma yadhurru naqsuhu fayajlibu sihhata almafquda. Bwana mkubwa huyo anasema fatabib, tabibu ni mtu wa hali ya aina gani? Ili wewe utibiwe maradhi yako. Sikiliza, tabibu ambaye anayefaa kutibu maradhi yako, shaitaniyan, yawe yanatokana na mashaitani, sihriyan, yawe ni maradhi yanatokana na uchawi, wa amradhi, na baadhi ya amradhul fizyaiya, na maradhi yanayoitwa maradhi ya kibioloji. Tabibu inatakiwa kuwa katika hali ifuatayo. Ibnul Qayyim anasema fatabib huwa alladhi yufarriqu ma yadhurru bil insani jam'uhu, tabibu alikuwa bora ni yule mtu ambaye anaweza kuvitenganisha baadhi ya vitu vilivyo katika mwili wa mwanadamu, vitu ambavyo iwapo vitaungana kwa pamoja vitaweza kuleta madhara katika afya na maisha ya huyu mwanadamu. Huyu ni tabibu miongoni mwa atiba, madaktari au matabibu ambao wanaweza kutibu maradhi yako. Lakini akasema au yujamiu fihi ma yadhurru tafarruquhu, au tabibu ni yule mtu ambaye anayefahamu na kujua nini na nini kama vikiungana vinaweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Lakini akasema au yanqus minhu ma yadhurru ziyadatuhu, au tabibu ni mtu ambaye anayepunguza kile ambacho kama kikizidi katika mwili wa mwanadamu kinaweza kuleta madhara. Au yazidu fihi ma yadhurru naqsuhu, au tabibu ni mtu ambaye anayejua kile ambacho kilichozidi, yani nini kikizidi kinaweza kuleta madhara, ili kilichozidi awe anajua namna ya kupunguza, ili vilivyoshikana awe anajua namna ya kuviachanisha, ili vilivyoachana katika mwili wa mwanadamu awe anajua namna ya kuvikusanya, na ili vilivyopungua awe anajua namna ya kuvizidisha biidhnillah. Huyo ndiyo tabibu kwa mujibu wa bwana mkubwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakar, bwana mkubwa Ibn al-Qayyim ameeleza kwa ufasaha katika kitabu chake kinachoeleza tiba, kitabu kizima kikieleza tiba ya Bwana Mtume Muhammadin, na ndani yake pakitajwa miti maalum ambayo kwayo kama utaitumia miti hiyo wewe yako yatakuendea sawasawa katika maradhi na shadaid za aina mbalimbali biidhnillah. Anasema fayajlibu sihhata almafquda, kwa mazingira kama hayo sasa biidhnillah tabaraka wa taala, kwa yoyote yule ambaye atakayejua taratibu hizi bila shaka atakuwa na uwezo wa kuirejesha afya iliyotoweka katika mwili wake. Kwa hiyo biidhnillah tabaraka wa taala, nikwambie wewe ambaye mwili wako umetetereka kiafya, wewe ambaye mwili wako umepata madhara ya hapa na pale, leo nataka twende tukaitazame aya hii pale Allah aliposema falyanzuril insanu ila taamihi, huyu mwanadamu inatakiwa atazame na kukifanyia tafiti chakula anachokula, ili kadhalika aweze kujua ya kwamba ndani ya mwili wa mwanadamu kuna maadini raisia wa maadinu thanawi. Kuna maadini yale ambayo makuu, lakini kadhalika kuna maadini yenye gredi ya namba 2 biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa katika mwili wa mwanadamu kuna aina ya maadini anaitwa alburun. Burun ni aina ya maadini yapo katika mwili wa mwanadamu na yanayotakiwa kuwepo katika mwili wa mwanadamu. Nini wadhaifu zake? Nini kazi zake? Utendaji wake upoje? Ili mimi na wewe tuone ni vipi tunaifahamu Qur'ani na Qur'ani imetufunza nini na vipi tunapata manfaa kupitia Qur'an. Kuna maadini yanaitwa alburun, maadini ya boron yanapatikana katika mwili wa mwanadamu. Lakini kadhalika katika mwili wa mwanadamu kuna maadini yanaitwa alkalsium, maadini ya calcium. Allah tabaraka wa taala ameyaweka katika mwili wa mwanadamu. Pia tutakwenda kuyatazama maadini haya, wadhaifu zake ni nini, utendaji wake upoje, na je, mimi na wewe ambaye tunaisoma Qur'an vipi tunaifahamu na tunanufaika vipi kupitia kitabu kitukufu cha Qur'an. Lakini kadhalika ni katika mwili wa mwanadamu Allah tabaraka wa taala ameweka ndani yake kuna maadini ya selenium, maadini ya selenium Allah ameyaweka katika mwili wa mwanadamu. Tutakwenda kuona wadhaifu zake, kazi zake, utendaji wake biidhnillah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini pia katika mwili wa mwanadamu kuna maadini yanaitwa alkurum, maadini ya kurum Allah ameyaweka katika mwili wa mwanadamu. Lengo la msingi ni mimi na wewe twende tukaitafiti Qur'an na tuone namna gani basi tunaweza kunusurika kuwa vizuri biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika ndani ya Qur'an, ya ndani ya mwili wa mwanadamu Allah tabaraka wa taala ameweka alhadid, maadini yanaitwa hadid au maadini chuma. Allah tabaraka wa taala ameweka katika mwili wa mwanadamu. Pia tutakwenda kutazama wadhaifu zake, kazi zake, utendaji wake katika mwili wa mwanadamu, na tutakwenda kuona mengi na mazuri kupitia aya hii iliyo ndani ya Qur'an, ili mimi na wewe tuone ubora na utukufu wa kitabu kitukufu cha Qur'an. Lakini kadhalika katika mwili wa mwanadamu Allah ameweka kuna maadini yanaitwa zinc, maadini ya zinki, lakini kuna kibrit, maadini ya kibrit, lakini kuna alyud, maadini ya alyud, kuna fluoride. Allah tabaraka wa taala ameweka katika mwili wa mwanadamu walpotasium, na maadini ya potassium, wa silicon, na maadini ya silicon, wa sodium, na maadini ya sodium, wal magnesium, na maadini ya magnesium, wal flora, na madini ya fluorine, pamoja wa klora, na madini ya chlorine. Pia Allah tabaraka wa taala ameyaweka katika mwili wa mwanadamu. Lakini katika kuyaweka maadini haya Allah tabaraka wa taala akamtaka mwanadamu Kuwa mtafiti wa chakula anachokula huyu mwanadamu ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na leo biidhnillah nitaieleza maadini ya zinki kwa uchache. Katika maadini hayo tutakwenda kuona faida zake na kazi zake katika mwili wa mwanadamu. Tutakwenda kuona kwa wale ambao waliopungukiwa na maadini haya wanapatwa na madhara gani, alafu tuwaelekeze kwa mujibu wa aya hii, falyanzuril insanu ila taamihi, nini wafanye, na insha Allah Mwenyezi Mungu awaponye maradhi yao na wawe katika afya tele kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Maadinu zinc, maadini ya zinki ndiyo tunaanza katika siku ya leo. Kwa hivyo usikose kufuatilia kujua maadini yote na namna zake na vipi basi wewe unaweza kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Tunasema azinku huwa ahdul maadini, huwa ahdul anasiri almadiniya as-sughra al-asasiya allati yahtajuha aljismu bikimiyatin basita. Tunasema maadini ya zinki ni moja miongoni mwa maadini yanayopatikana katika mwili wa mwanadamu kwa kiwango kidogo mno, lakini ni maadini muhimu sana, maadini ambayo yahtajuha jismu linsan, mwili wa mwanadamu unahitaji maadini hayo, tena bikimiatin basita, kwa kiwango cha wastani. Mwili wa mwanadamu unahitajika kupatikana maadini ya zinki, lakini kwa kiwango cha wastani. Wa huwa mutaaddidu lmuham haithu yahtaju akthar min 300 inzim mukhtalif kaamilin musaidin liadai amalihi. Na katika mazingira kama hayo tunasema maadini haya ya zinki biidhnillah tabaraka wa taala yanahitaji kupata enzymes zaidi ya 300 ili kadhalika katika utendaji wa kazi zake na ili mambo yawe katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Lengo la msingi ni kwenda kuitazama aya pale Allah aliposema falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa awe na maarifa ya chakula gani anachokitumia kinakwenda katika mustawa na hali ya aina gani biidhnillah tabaraka wa taala. Tunasema yujadu zinc fi jamii khalaya aljismi, maadini haya ya zinki yanapatikana katika chembe chembe zote zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Illa anna aladalat walidham tahtawi ala tarkizi al'a minhu, isipokuwa baadhi ya misuli lakini kadhalika na mifupa inahitaji yapatikane maadini ya zinki kwa kiwango cha kutosha, kiwango kikubwa biidhnillah tabaraka wa taala, katika mustawa na hali ya namna hiyo. Lakini walam yakun ma'rufan ka'ansarin ghidhaiyin asasiyin lisihati linsan qabla dirasat a'radi naqsihi shadid fi Misra wa Iran fi awail sittinat. Lakini tunasema kitaalam na kimaarifa biidhnillah tabaraka wa taala, maadini ya zinki hayakuwa ni yenye kufahamika kaanasirin ghidhaiyin asasi, kama vile ni katika maadini muhimu mno lisihati linsani, katika kutengeneza afya ya mwanadamu. Kabla dirasat a'radi naqsihi shadid, kabla ya darsa lililoelezea masala mazima ya mapungufu ya maadini hayo, tena katika ardhi ya Masri wa Iran fi awaili sittinat, mwanzoni mwa miaka ya 60 hapa, mwanzoni wa miaka 1960 hapa ndipo watu walianza kufahamu vizuri katika ardhi ya Masri pamoja na Iran, kwa wale ambao wenye matatizo na mashaka ya upungufu wa maadini ya zinki, hivyo wakajikuta katika mashaka ya aina mbalimbali. Sasa lengo la msingi mimi na wewe tunataka twende tukaione aya hii, na kila mmoja lau kama utaifanyia kazi aya hii, wallahi wewe utakuwa katika watu bora sana, na utakuwa wewe ni msaada kwako mwenyewe na ni msaada katika jamii yako inayokuzunguka biidhnillah. Ndio maana sisi tuna maneno huwa tunasema kaifa taarifu alqur'ana wa kaifa allamaka alqur'anu wa kaifa tantafi'u bilquran. Wewe vipi unaifahamu Qur'an? Na je Qur'ani hii imekufunza kitu gani? Na je vipi unanufaika kupitia Qur'an? Bahati mbaya Wengi Qur'an tunaisoma ili tupate thawabu, iishie hapo na habari zinakuwa zimeishia hapo. Hakuna wanayoisoma Qur'an akapata thawabu na akazingatia kilicho ndani ya Qur'an zaidi ya kusema falyanzuril insanu ila ta'amihi. Bas, baada ya kusoma katika mazingira kama hayo, mtu atatafsiri, mwanadamu atazame chakula chake, habari zimeishia hapo, hana tena fursa ya kuingia ndani katika Qur'an ili kubaini kilichokusudiwa na Qur'ani ni kitu cha hali ya aina gani. Ikhwani, ndugu zangu, sasa tunakwenda katika faidatun wa wadhaifu zinki lijismi linsan, kwa maana faida na kazi za maadini yanayoitwa zinki katika mwili wa mwanadamu. Faida na kazi za maadini yanaitwa maadini ya zinki katika mwili wa mwanadamu biidhnillah tabaraka wa taala. Nini faida zake na kazi zake katika mwili wa mwanadamu? Tunasema hii zinki, yalabu zinku duran fil kathiri min wadhaifi ljism. Tunasema bila shaka kwa namna ilivyo maadini ya zinki yamekuwa ni maadini ambayo yanayocheza katika pande nyingi mno katika wadhaifu za mwili wa mwanadamu, kazi nyingi katika mwili wa mwanadamu. Watashmulu hadhihi alwadhaif ma yati, na kazi za mwili wa mwanadamu zinakuja kama ifuatayo. Maadini ya zinki, moja katika kazi zake na faida zake maadini haya ya zinki katika mwili wa mwanadamu, tunasema yu'tabar daruriyan li'amali alkathiri min alproteinati fi aljismi wallati tatadamman. Tunasema kadhalika yutabar daruria, imefahamika na kujulikana kwamba maadini ya zinki ni maadini muhimu mno liamali lkathiri min alproteinat, katika utendaji kutokana na protini nyingi mno zinazopatikana fil jismi, katika mwili wa mwanadamu. Wallati tatadhamanu alinzimat almadiniya, hivi protini ambazo lau kama zitakwenda kuungana na maadini ya zinki zinakuwa katika mfumo wa hali ya inzimati almadiniya, enzymes zenye asili ya madini, allati ta'malu fil kathiri min alwadhaif alidhiya, ambao zinafanya kazi nyingi mno sana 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 katika masala ya kuunguza baadhi ya protini zisizohitajika katika mwili. Sasa enzyme zinki inapokutana na baadhi alinzimat zinakuwa enzimatul maadinia, zinakwenda kuunguza baadhi ya protini ambazo hazihitajiki uwepo katika mwili wa mwanadamu, ili kuufanya mwili wa mwanadamu uwe katika hali iliyokuwa bora, ili kuufanya mwili wa mwanadamu uwe katika mustawa na kiwango kilicho sawasawa biidhnillah tabaraka wa taala. Hii ni moja katika faida na kazi maalum za maadini ya zinki yaliyo katika mwili wa mwanadamu. Lengo la msingi mimi na wewe twende tukatekeleze aya hii pale Allah tabaraka wa taala aliposema falyanzuri linsanu ila taamihi, huyu mwanadamu inatakiwa awe na tabia ya kuchunguza chakula anachokula. Je, kimesheheni maadini ya aina gani? Na je, mwili wake una mapungufu ya maadini gani, au unahitaji ziada ya maadini gani, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Lakini kadhalika faida ya pili, yaamalu zinc fi ladidi min altafaulat allati tadkhul fi tasnii au tahallul nawatij alkarbohydratat walproteinat walahmad alnawawi. Kadhalika tunasema yamalu zinc, yani maadini ya zinki yanafanya kazi fil adidi min atafaulat, katika utendaji wa mambo mengi mno, allati tadkhul fi tasni'i, ambayo yanaingia katika ujenzi wa mwili, au tahallul nawatij alkarbohydratat, au kadhalika katika kuyayusha zile nawatij, yani za karbohydratat. Tunaposema karbohydratat tunakusudia aina za sukari za aina mbalimbali, kwa maana ikiwa amylose, amylopectin, lakini kabisa na fructose na mfano wa hayo, vinakwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Lakini kadhalika walproteinat, na baadhi ya proteins zilizo katika mwili wa mwanadamu, wal ahmadu nawawiya, lakini kadhalika na zile ahmadu nawawi, maana yake ile asidi inayopatikana katika mwili wa mwanadamu. Tunapoisema asidi yenye asili ya nyuklia ambayo inayopatikana ndani ya mwili wa mwanadamu, maadini ya zinki, moja katika kazi yake ni kuhakikisha ahmadhu hizi zinakuwa sawa, zinakuwa salama katika afya na maisha ya mwanadamu biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika miongoni mwa faida yake tunasema tastamalu khalaya dimagh kamuashirin dakhiliyin fiha. Lakini kadhalika maadini ya zinki yanafanya kazi biidhnillah katika kuzifanya zile khalaya dimagh, kwa maana chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu, kamuashirin dakhili, kama ni sehemu ambayo inayokwenda kuamsha ile hamasa ya ndani ya zile chembe chembe katika ubongo wa mwanadamu. Hivyo mwanadamu anakuwa katika hali ya dhakira, kumbukumbu nzuri, anakuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika yusaidu zink amala jihazi lmanaa, kadhalika maadini haya ya zinc yanafanya kazi iliyokuwa bora mno katika suala zima la jihazi lmanaa, kwa maana katika suala zima la sistimu nzima ya chembe chembe kinga zilizo katika mwili wa mwanadamu, hivyo kufanya chembe chembe hizo kuwa na nguvu ya kuweza kupambana na maradhi biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika yatafaalu zink maa safaih damawi inda takwini lkhatharat. Lakini kadhalika maadini haya ya zinki biidhnillah tabaraka wa taala yanafanya kazi sambamba na zile chembe na zile safaihi damawia, maanake zile sel zilizo katika mfumo wa sahani, sel za damu zilizo katika mfumo wa sahani, inda takwini alkhatharat, pindi ambapo zinapojitengeneza katika sala zima la kufanya zile khatharat, kwenda kuganda. Mfano labda we mwanadamu umepatwa na majeraha au umepatwa na ajali, damu ikawa inatoka kwa kiwango kikubwa mno. Sasa zile safaihu damawi zinakwenda kwa wingi katika maeneo yale na zinatengeneza kitu kinachoitwa alkhatharat, kwa maana kuganda, ili damu isiendelee kutoka. Sasa maadini ya zinki katika mwili wa mwanadamu, moja katika kazi yake ni kwenda sambamba katika utendaji wake pamoja na hizi safaihu damawi, maana yake sel zilizokuwa katika mfumo wa sahani kwa ajili ya kwenda katika maeneo ambapo damu inatoka ili ikagande maeneo haya na iziwie mwanadamu asiendelee kutokwa na damu, kwa sababu inawezekana ikahatarisha uhai na maisha yake katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika tunasema yusaidu wa yuathiru zinc amala hormonati lghuddati durqiya au hormon ghuddati durqiya. Lakini kadhalika vile vile biidhnillah, maadini haya ya zinki yana uwezo mkubwa mno, yana utendaji wa hali ya juu katika mwili wa mwanadamu, yakiambatana na baadhi ya homon ambazo zinazopatikana katika ghuddatu durqiya, katika tezi inayopatikana katika shingo ya mwanadamu. Hii ghuddatu durqi, tezi hii mara kadhaa huwa inatoa aina ya homon ambayo inaitwa albaratharmon. Homoni hii inapotolewa ni kwa ajili ya kunyonya calcium iliyowekwa kama hazina katika mifupa ya mwanadamu. Inapotolewa ile inakutana na maadini ya phosphorus, inabadilika, inatengeneza umeme, na hivyo inamfanya mwanadamu mwili wake kuwa na joto, inamfanya mwanadamu mwili wake kuwa haukakamai. Sasa zinki nayo inafanya kazi pamoja na ghuddatu durqi, pamoja na tezi inayopatikana katika shingo yako. Kuna tezi nne zipo katika shingo yako hapa mbele, na zinafanana kama jinsi ambavyo alivyokaa yule farash, yule kipepeo, na kila tezi moja ina ukubwa wa kiasi cha punje ya mtama. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, maadini ya zinki moja katika faida zake na kazi zake inaungana katika utendaji wa kutoa homoni ya albaratharmon inayopatikana katika ghuddatu durqi, katika shingo ya huyu mwanadamu.
Katika mazingira kama haya tunasema maadini ya zinki yalabu zink duran fi shifai ljuruh, lakini kadhalika maadini ya zinki Allah tabaraka wa taala ameyajalia yanacheza katika sehemu muhimu mno katika sala zima ya kuponya majeraha na vidonda. Iwapo kama wewe ndugu yangu mwili wako utakuwa na kiwango kizuri cha maadini ya zinki katika taratibu zake, hata kama utapata majeraha, basi majeraha yako yatakuwa ni mepesi sana kupona biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika miongoni mwa faida ya maadini ya zinki tunasema lizinki durun asasiyun fi sinaati alhayawanati almanawiya wa takawuni aljanin. Lakini kadhalika maadini ya zinki katika mwili wa mwanadamu hucheza kama sehemu muhimu mno katika utengenezaji wa zile hayawanatul manawi, kwa maana chromosomes, vile vimelea vinavyopatikana katika mbegu za kiume. Kwa hiyo hata baadhi ya wanamume ambao katika uzalishaji wa mbegu zao za kiume wanakosekana wale alhayawanatul manawi, wale chromosomes, inawezekana ni kwa sababu ya kupungua sana kiwango cha maadini ya zinc. Kwa hivyo iwapo kama maadini ya zinc yatakuwa katika mustawa na kiwango chake biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, ina nafasi bora ya kumfanya huyu mwanamume zile mbegu zake kuweza kutengeneza wale hayawanatul manawi watakawuni aljanin. Lakini kadhalika maadini ya zinki biidhnillah tabaraka wa taala, kwa mama ambaye ana mashaka ya kutofanikiwa kupata ujauzito, maadini ya zinki yana nafasi bora mno ya kuweza kutengeneza vile viji asbabi baada ya kukutana na maadini mengine na baadhi ya kukutana na baadhi ya vitaminati zingine, ina uwezo mzuri kabisa wa kusababisha huyu mwanamama naye kufanikiwa katika sala zima la kupatikana kwa ujauzito biidhnillah tabaraka wa taala. Nataka twende tukaione aya hii pale Allah aliposema falyanzuril insanu ila taamihi, huyu mwanadamu inatakiwa biidhnillah tabaraka wa taala afanye ya namna atakavyofanya aweze kufahamu vizuri chakula gani akila biidhnillah, maadini ya zinki yanapatikana kwa kiwango kizuri biidhnillah, na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tunasema lizinki durun fi sihhati al'idham, maadini ya zinki yana mzunguko bora mno katika sala zima ya kuhakikisha kwamba inatengeneza afya ya mifupa ya mwanadamu, haithu innahu yadkhulu fi tarkibiha wa fi amal inzimatiha, kiasi ambacho mmoja katika zile murakibat ambazo zina uwezo wa kufanya mifupa kuwa katika hali iliyokuwa bora, pia na zinki nayo inaingia katika zile murakibat katika sala zima ya kuifanya mifupa inakuwa salama, inakuwa vizuri, pamoja na zile inzimati zake biidhnillah tabaraka taala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa tunaona hizi maadini ya zinc ni maadini bora sana katika mwili wa mwanadamu, yana umuhimu mkubwa sana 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 katika mwili wa mwanadamu. Sasa naqsu fi zinc, tunasema mtu anapopungukiwa na maadini haya, tukumbuke Ibnul Qayyim ametuambia tabib alokuwa bora ni yule ambaye anajua ma yaarif, ni yule man yaarif, ni yule ambaye anayejua ma yadhuru bil insani naqsuhu, ni nini ambacho kikipungua kwa mwanadamu kinaweza kuleta madhara. Sasa twende sambamba mimi na wewe tukaone, je, kwa mtu ambaye aliyepungukiwa maadini ya zinc, huyu anaweza kuwa katika hali ya aina gani? Twende vizuri ili kadhalika tuone namna gani basi tunaweza kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Qad tamma iktishafu a'radi naqsi zinki shadid fi al-atfal adh-dhukur fi Masr wa Iran, والذي ظهرت عليهم أعراض قصر القام أو قصر القامة وقصور الغدد التناسلي كذلك katika hali ifuatayo. Ulama na al-abhathu al-ilmi, watafiti wa kiilmu anasema qad iktashafa a'radu naqsi zinki shadid, hakika imefahamika mapungufu ya viashiria vya watu ambao wanaokuwa wamepungukiwa sana na maadini ya zinki, na hasa fil atfal, khasatan fil atfal, hasa kwa watoto.
Adhukur, tena watoto hao wa kiume, fi Masra, katika mji wa Masri wa Iran. Walladhina dhaharat alaihim a'rad, na miongoni mwa watu ambao zimedhihiri alama za kuwa kwao wana upungufu wa maadini ya zinki, qisarul qama, maana yake ni wale watu ambao wanakuwa wafupi sana. Hii pia ni ishara ya uwepo wa upungufu wa maadini ya zinki. Ukimwona mtu anakuwa mfupi sana, basi ni ishara ya uwepo wa upungufu wa maadini ya zinki katika mwili wake. Lakini wa kusuri lghudda tanasuli, lakini kadhalika na kutokuwa kwa wanamume maumbile ya sehemu zile za kiume yakiwa yatakuwa madogo sana, pia ni ishara inayoonyesha kwa mtu ambaye bila shaka ana upungufu wa uwepo wa maadini ya zinki katika mwili wake. Na ndio maana kama tutakuwa na haja ya kumfanya yule ambaye mwenye maumbile madogo awe na maumbile ya kutosha, huyu tutahitaji katika mwili wake ipatikane kiwango cha maadini ya zinki ya kutosha biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndio tunaita kitaalamu alqusur au qusuru lghudadi tanasuli, maana yake kusinyaa katika maeneo au katika tezi zinazohusiana na masala ya kizazi. Katika lugha zenu nyinyi mnaita hypogonadism, ni katika hali za namna hiyo. Lakini tunasema mafaqri dami, pamoja na hivyo, kwa yule ambaye anakuwa na upungufu sana wa maadini ya zinki, anakuwa na upungufu wa damu basit wa inkhifadhi mustawiyati zinki fi dam, na kupungua kiwango cha mustawa wa zinki katika damu ya huyu mwanadamu. Sasa huyu anayepungukiwa pia nini kinachopatikana? Tunasema yaiqu naksu zinki amaliyatai. Kadhalika kwa mtu ambaye amepungukiwa na maadini ya zinki katika mwili wake, huwa anapatwa na hali mbili zifuatazo. Moja tunasema al-imtisas moja katika mambo ya namna hiyo al-imtisas mimma sababa al-ishal alladhi yazidu biduri min su'i halatin, kama anna naqsa yadhufu min istijabat jihaz al-manaa mimma yarfa'u min khatari al-isabat bil'udwa. Tunasema moja katika mambo yanaweza kujitokeza kwa mtu ambaye ana upungufu mkubwa kabisa wa maadini haya ambayo yanaitwa maadini ya zinc ni kuwa katika hali ya kuharisha sana. Ni moja katika vitu vinavyoashiri mapungufu ya maadini haya, lakini kadhalika na kutokuwa na kuwa ni mtu mwenye maradhi ya pana pale anajitokeza mara kwa mara kwa sababu ya mapungufu ya maadini ya zinki, kwa sababu jihazul manaa katika sistimu nzima ya chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu inakuwa iko chini sana katika kupambana na maradhi. Kwa mazingira kama haya tunasema yarfa'u min khatari lisabat biludwa, mtu huyu anakuwa na hatari ya kuweza kusibiwa na maradhi nyemelezi au maradhi shambulizi katika hali za namna hiyo. Sasa basi, tunataka tukushauri wewe ambaye inawezekana ukajiona katika mazingira haya tuliyoyataja, wewe ambaye biidhnillah tabaraka wa taala dhakira, kumbukumbu zako ni ndogo sana, wewe ambaye tunakuona chembe chembe kinga zako hazina uwezo mzuri wa kupambana na maradhi kwa sababu ya upungufu wa maadini haya ya zinki, wewe ambaye mbegu zako za kiume hazina uwezo wa kuweza kutia ujauzito kwa sababu ya upungufu wa maadini ya zinki, wewe mwanadada ambaye huna kizazi chako hakina uwezo wa kupatikana kwa ujauzito kwa sababu ya mapungufu ya maadini ya zinki, wewe ambaye unapata majeraha na kupona kwa majeraha yako inakuwa kwa uzito sana kwa sababu ya upungufu wa maadini ya zinki, lakini kadhalika wewe mwenye maradhi ya mifupa kuwa inauma sana kwa sababu ya upungufu wa maadini ya zinki. Sasa tunakushauri katika kutumia vyakula vifuatavyo biidhnillah. Kwanza, yustamalu albuqliyat, jitahidi sana kutumia vyakula vyenye asili ya mboga mboga, yani kama vile mchicha, matembele, spinach kwa maana albekdunis, na mfano wa hayo. Lakini kadhalika walluhum, kadhalika tumia sana nyama, na tunakusudia hapa nyama ya kuku halisi, na utaitoa ngozi ile alafu tumia biidhnillah. Tunakushauri sana kutumia katika mazingira kama haya.
Lakini kadhalika tunakushauri sana kutumia almarqu suya, kutumia ile supu ya maharage ya soya. Tumia hiyo biidhnillah tabaraka wa taala, ina nafasi bora ya kutengeneza maadini ya zinki vizuri sana katika mwili wako, na mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini biidhnillah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, katika mazingira ya hali ya namna hii. Sasa tunazo utaratibu ambao tumefanya kukusanya miti ya kutosha ambayo Allah tabaraka wa taala ndani yake ameweka maadini ya zinc, na miti hiyo tukaiandaa katika utaratibu wa hali ya dawa moja yenye uwezo wa kuongeza maadini ya zinki yaliyopungua katika mwili wa mwanadamu. Hivyo ina nafasi nzuri sana ya kuweza kutibia maradhi mazito mazito, mfano maradhi haya ambayo tumeyataja biidhnillah. Basi mjumuiko wa miti hii au dawa hizi ambayo insha Allah unaweza ukazipata kutoka kwetu Jamaatul Khair biidhnillah tabaraka wa taala, na ukazitumia, na kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala maadini ya zinki yakawa katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, Allah anasema falyanzuril insanu ila taamihi, huyu mwanadamu awe na tabia ya kutafiti kile anachokula, kwa sababu lau kama utajua kina maadini kadha kwa kiasi kadha, utakuwa una uwezo wa kujitibia maradhi yako biidhnillahi lkarim. Ikhwani, ndugu zangu, tumezungumza maadini ya zinki kwa ufupi kabisa. Insha Allah usikose kufuatilia mada zinazoendelea, tutaeleza kila aina ya maadini. Inawezekana maradhi yako yasiwe katika maadini ya zinc, inawezekana yakawa katika maadini mengine. Kwa hiyo utapata kujua na kujinusuru pale utapofuatilia darsa zetu hizi biidhnillahi lkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.